Hii ndiyo misukumo ambayo Mungu amekuwa akiachilia ndani yangu kutaka kusema kitu kwa ajili ya ulimwengu, kusema kitu kwa ajili ya watu ambao wanaweza kusikia na kutega sikio siku kwa siku, ya kwamba uko mpango wa adui ambao ameuandaa na yuko tayari kwa ajili ya kuvuruga kile ambacho Kristo alituachia, kuvuruga ule mpango ambao Mungu ametuwekea ndani yetu. Ameachilia kwenye michezo na inafanya kazi, ameachilia kwenye ndoa, kwa sababu ni taasisi ambazo ipo na ndiyo mwanzo wa kila kitu. Hakuna kitu kutokea pasipo ndoa. Watoto wanazaliwa, ndoa inakuja kwanza. Makanisa yanakuwepo, ndoa ndio inakuwa ya kwanza. Nchi inapatikana, ndoa inakuwa ya kwanza. Mikusanyiko mbalimbali inapatikana, ndoa inakuwa ya kwanza. Watumishi wa Mungu wanapatikana wanahubiri, lakini ndoa inakuwa ya kwanza. Sasa kwa sababu ndoa umefanyika kuwa mzizi na ndiyo mpango wa Mungu hasa kwa ajili ya ulimwengu kuongezeka na kuifanya kazi yake ambayo ametuita ulimwenguni, imekuwa ni rahisi adui kuingiza kitu chake katika ndoa. Sasa watu wanaweza wakashangaa kwamba ndoa kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Utagundua ulimwengu wa sasa jinsi ambavyo umepata picha ya ajabu sana, na utekelezaji wa mambo umekuwa ni mkubwa sana. Utasikia sasa ziko harakati mbalimbali zinakuja hata za ndoa ya jinsia moja, na tutakapoendelea kufuatilia kwenye maandiko siku zinazokuja, utakuja kugundua kwamba hivi vitu vimeandikwa kabisa kwamba kwa habari ya jinsia moja, na ulimwengu sasa ule wa mpinga Kristo umekuwa ukipiga kampeni sana kwa ajili ya kupitisha ndoa za jinsia moja, na mataifa makubwa yamekuwa nayo yakishika tamaa na kuchukua hii nafasi na kutangaza, kwa sababu yanajua yakishapokea, kwa sababu hayo ni mataifa makubwa, basi haya mataifa mengine madogo yatakuwa yanapokea tu, yanapokea tu, kwa sababu hayana namna kwamba yataweza kutoka nje, kwa sababu yanawategemea wao kama mataifa makubwa. Lakini ili kwa sababu tuko watumishi ambao Mungu ameweka kitu ndani yetu, lazima tulie na kupiga kelele ya kwamba hilo tumelijua na tumegundua ya kwamba adui na mpango wake juu ya ndoa katika ulimwengu, juu ya ndoa katika taifa na watu wake, ili kwa sababu anataka kupinga au kuharibu mpango wa Mungu, tunasema ya kwamba kaa kwa umakini sana, usiingie kwenye ndoa, usitafute ndoa kabla ya kuwa na mambo ya kuzingatia. Hizi ni zamani za uovu ambazo usipokuwa makini sana ni rahisi sana kupotelea mbali. Haijalishi ni eneo la namna gani, lina burudani au lina uzuri kiasi gani, lakini kwa sababu ni ndoa, ni msingi wa mambo mengi, uwe na hakika, usipokuwa na mambo ya kuyazingatia, hizi ni zamani za uovu. Uovu utakuangamiza katika ndoa yako. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa ni kitu cha kawaida sasa watu kufurahia kwa habari ya ndoa ya jinsia moja, lakini imekuwa ni kitu cha kawaida sana watu kupata nguvu ya kukataa mpango wa Mungu katika ndoa na kutafuta vya kwao tu, kupita katika njia wanazojua wao. Muda mwingine wa kuterekeza watoto, wanabaki katika njia ya kutafuta wazazi wao, kuishi maisha ya tabu, wanakuwa watoto yatima, wanakuwa watoto wa mtaani, wanakuwa watoto ambao hawana kitu cha kufanya. Yaani ni mpango ambao adui anautekeleza na kuvuruga akili za watu kila kuitwapo leo, ili mradi tu waweze kumkataa Mungu na waweze kutembea katika njia ambayo adui anaitaka, mpinga Kristo anaitaka kwenye eneo la ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Maanake tukae makini sana na tuwe makini sana kuto kuruhusu ndoa za jinsia moja kama mpango wa ulimwengu na harakati za haki za binadamu na vitu vingine zinavyodai.